We have had very fruitful engagement, which I believe strongly will bear fruit and will help us continue to further enhance and entrench devolution.
Japo Rais Kenyatta na naibu rais wamekuwa wakisisitiza kuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kuwa ugatuzi umefaulu, kiasi cha magavana kuweka pembeni shinikizo la kutaka kura ya maamuzi almaarufu pesa mashinani. Gavana wa Mombasa Hassan Joho, Evans Kidero wa Nairobi na Jack Ranguma wa Kisumu sasa wanasema kuwa serikali za kaunti zinalemazwa na mzigo mkubwa wa ugatuzi unaotokana na mishahara ya maelfu ya wafanyikazi waliotoka kwenye serikali kuu na pia kukidhi majukumu yaliyoelekezwa kwenye kaunti hizo bila kufadhiliwa vya kutosha. Gavana Kidero akisema kuwa serikali ina deni la shilingi bilioni 69 za kaunti ya Nairobi zinazotokana na kutolipia huduma na ada ya ardhi na ambazo zingemwezesha kutumia kwa kuwaajiri madaktari na wahudumu wa afya wa kutosha, kukarabati barabara za jiji, kudhibiti msongamano wa magari na kuwajengea wachuuzi masoko. Kidero akisema kuwa serikali imekataa kulipa pesa hizo ili kuendeleza hekaya kuwa hafanyi kazi na hivyo kusukuma kufurushwa kwake na wananchi mwaka ujao. Gavana Joho naye akilalamikia kuwa anagharamia kodi ya majengo ya kibinafsi baada ya kunyimwa ofisi na serikali kuu mfumo wa ugatuzi ulipoanza, akidai kuwa maafisa wa ngazi za chini ndio waliopewa afisi kwenye majengo ya serikali. Joho akilalama kuwa mapato yaliyokuwa yakitokana na bandari sasa yanatwaliwa na serikali kuu na kuinyima kaunti ya Mombasa mapato yanayotokana na rasilimali hiyo. Kufurika kwa samaki kutoka Uchina katika kaunti ya Kisumu nako kukikisiwa kuwa njia moja ya kuendeleza umaskini katika kaunti hiyo ambapo uvuvi ndio kitega uchumi cha wenyeji. Gavana Ranguma akisema kuwa sera ya uhuru wa kuagiza bidhaa kutoka nje imeruhusu hali hiyo kukithiri na kadhalika kutiwa saini kwa mkataba wa maziwa na sukari na nchi jirani ya Uganda, kukilemaza biashara katika maeneo ya Muhoroni na Awendo na kuwaacha wakulima wa miwa hohehahe. Ni masuala haya ambao wanasema yanahujumu uchumi wa maeneo hayo kwa minajili ya kutafuta kura. Magavana hao wakitoa masharti matatu: kwa serikali ilipe kaunti ya Nairobi shilingi hizo bilioni 69 ili iweze kutekeleza mradi wa kutoa vifaa kwa mahospitali na kuwapa wenyeji makazi na maji, na kwa serikali ikome kutoa ada zinazotokana na bandari ya Mombasa na kuiruhusu kaunti hiyo kufaidi kutokana na bandari hilo, na la mwisho kuwa uagizaji wa samaki kwa bei rahisi kutoka Uchina usitishwe na viwanda vya samaki kuimarishwa. Wanatishia kuishtaki serikali na kuwarai wenyeji kufanya maandamano. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.